Naitwa Oswald Benedict Kimasi, ni afisa afya mfawizi mpaka wa Rusumo. Abiria wanapoingia nchini Tanzania kupitia mpaka wa Rusumo, wanapofika mpakani, cha kwanza kabisa wanaanza kunawa kwa maji safi na sabuni au klorini ya 0.05%. Baada hapo wanapita ofisi ya afya kwa ajili ya kufuata taratibu za kiafya, kwa maana yake kwa kuwapima joto, kuangalia joto lao la mwili. Kwa yule ambaye atakuwa joto lake la mwili lipo kawaida la joto la binadamu, anaruhusiwa kuendelea na taratibu nyingine katika ofisi za uhamiaji na ukaguzi mwingine wa security. Lakini vile vile tunatoa elimu ya afya kwa wasafiri wote wanaoingia nchini kupitia mpaka huu. Kuna matangazo ambayo tumeweka kwenye TV ambayo yanaelimisha abiria wote wanaoingia nchini, ikiwepo magonjwa kuambukiza kwa mfano Ebola na COVID-19 na magonjwa mengine ambayo ni hemorrhagic fever. Baada ya kupita ofisi ya afya, anapewa pasi kama hii. Hii pasi na muhuri wa afya na tarehe ya leo hiyo hiyo inatumika kama gate pass tu ya kuingilia ofisi ya uhamiaji kwa maana ya kupata huduma za kustemp. Baada hapo kinabaki hapo. Kwa abiria atakaye kuja siku nyingine atarudia tena kwa sababu tarehe inaishia siku hiyo hiyo.
Naitwa Mohamed Mnonda, ofisa in charge wa TRA idara ya forodha mpaka wa Rusumo, ambapo pia ndio border manager wa Rusumo SBP. Nikiwa kama kiongozi hapa, wajibu wangu ni kuorganize kila kinachokuwa kinatokea hapa, na specifically kwa issue ya Ebola na magonjwa mengine yote ya ambukizi, tuna kitu kinaitwa contingency plan ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, na mimi nikiwa mwenyekiti, katibu ni afisa in charge wa afya. Katika ile contingency plan imeelezea jukumu la kila idara na kila mmoja katika mpaka wetu. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo inakuwa inatuongoza kwamba inapotokea, kwa sababu wanapokuwa wamefika, cha kwanza wanaanza upande wa afya. Kwa hiyo afya wataendelea na taratibu zao, ikiwa pamoja na kutesti kama kuna viashiria vyovyote. Idara zetu za ulinzi na usalama zote zipo. Kwa hiyo wao watahusika katika kuenforce kuhakikisha kwamba huyo mtu anafuata zile taratibu zote, ikiwepo labda kupumzika pale.
Majina yangu naitwa Semakula Asumani. Kuhusu Ebola hii naisikia eti inashika kwa kuleta damu kwa mwili wote, kwa mapua na kwa masikio, namna na kujichenga, nasikia eti ni kukaza kunawa tu.